Leo tupo Ubungo External katika viwanja vya Makuburi. Tumekuja kuangalia mchezo ambao sio maarufu sana ila ni maarufu na surprise zake zipo humo ndani. Mchezo wa draft ni mchezo wa kusogeza kete mpaka mwisho ndo anapatikana mshindi. Tumezunguka sehemu nyingi, mara nyingi tumezoea sana kuangalia wazee, vijana wakicheza, ila siku ya leo tuna surprise moja. Unatakiwa kuwajua ni wakina nani wanaenda kucheza huu mchezo wa draft. Twende wote mpaka mwisho, utakuja kujua vingi. Mama, heshima yako, shikamoo.
Marahaba.
Ndamasiku.
Nzuri.
Naona furaha.
Na furaha sana.
Unaweza kwa kujitambulisha, unaitwa nani ili mashabiki zako waweze kukujua na wanaokuona kwa mara ya kwanza wakutambue.
Mi kwa jina la mchezo wananiita sana Sister Jane. Lakini mi naitwa Jane Tipa Msowoya.
Jane Tipa Msowoya. Bwana, sisi tuseme lika langu mimi na wengine wanaotaka waangalia hii, wanaoiangalia hii sasa hivi ni mchezo ambao tushazoea sana kuona wazee, vijana, yani ni lika na watu wa kiume mara nyingi. Lakini safari hii hadi wakina mama pia mpo, kwamba jinsia ya kike pia mpo. Mnawezaje kushiriki michezo kwa sababu hatujawazoea?
Tunaweza kwa sababu wanawake tukiwezeshwa huwa tunaweza. Mambo wanaofanya wanaume tukifundishwa na sisi tunaelewa. Ndio maana unakuta kuna madereva wa malori, bajaji, pikipiki, sekta zote wanawake tupo, mipira, ngumi, basi na kwenye draft tupo.
Bwana, tunatamani kujua hata kwa ufupi safari yako ulipoanzia mpaka ukaja kufika huku, maana ni kama ni jambo la ajabu kwetu sisi, lakini huwa hatuwezi kujua kwamba kuna fursa ya aina gani, mmepitia changamoto gani mpaka unakuja unafikia hapa. Na tumesikia za ndani kwamba una jina lako kubwa tu, bingwa bingwa. Tunatamani kujua stori yako kwa ufupi, ulipotokea mpaka hapo ulipofikia kwenye mchezo huu wa draft.
Kiukweli kuhusu bingwa, mimi ni bingwa wa Afrika Mashariki na Kati kwa wanawake. Kwani kuchukuliwa ubingwa kwa wanawake Afrika Mashariki na Kati, mimi nafikiri ndio topu.
Kwa yaani ukiangalia Kenya, Uganda hakuna anayekuweza.
Hakuna kwa Afrika Mashariki na Kati hakuna. Ukiangalia nilipotoka, nilianza kucheza mwaka 90.
90.
Nilikuwa sijui, lakini nikaja nikakutana na Saidi Mangwelele, akanielekeza, akanifikisha hapa nilipo. Alinipa miguu mbalimbali, alinipa michezo mbalimbali, nikajua nini maana draft, kujua vyumba gani ukamate, chumba kipi kizuri, kipi unaweza ukafungwa, kipi sare. Ndio yeye alianza kunitoa kutoka kwenye ujinga, nikaja kwenye kujua. Na hapo kuna wengine wengine akawa anakufundisha, lakini yeye ndio alikuwa wa kwanza kunitoa kama vile kwenye usingizi na kuendelea kuupenda mchezo mpaka nilipofikia hapa. Na katika mashindano nilipata shindano moja, nilicheza na dada moja anaitwa Sister Kidawa. Nilicheza naye goli 5-6, nilimfunga. Ehe, nilimfunga. Na sio kama nilimfunga na nitaendelea kumfunga mpaka anakufa.
Yaani kwamba utaendeleza ubabe.
Mpaka anakufa, ubabe utakuwa vile vile.
Maana tukiongelea hiyo miaka ya 90, maana kipindi hiko tuseme ndio ulikuwa kwenye ujana wako. Mtaani watu walikuwa wanakuchukuliaje kama mwanamke anacheza draft? Yani ni ngumu sana kuiona.
Wengi walikuwa wananichukulia vibaya, walikuwa wanasema yule dada sijui kama ukimwi atawezi kufa, atakufa, yule dada yuko malaya. Walikuwa wananichukulia vibaya, ni mwanamke wa tofauti. Lakini kumbe mimi pale nilikuwa nafuata mchezo. Nikicheza naondoka. Nilikuwa sina stories zingine zaidi ya kwamba nauona ule ni mchezo na naupenda na kwamba naona bora ni ucheze. Kwa hiyo nikawa wala sijali maneno yao. Yalikuwa mengi sana. Kwamba kwa nini mtoto wa kike anakaa na wanaume muda wote? Kwa sababu nilikuwa sipendi kukaa na wanawake, mimi ni kucheza tu. Hata kula saa nyingine siwezi kula, mimi ni kucheza tu.
Kabla ya kuelekea mchezo ambao utakaoenda kucheza muda sio mrefu hapo mbele, unaweza ukawapa wanawake wengine faida ambazo umezipata ndani ya huu mchezo na wao kidogo wakapata kujua wakatamani kuingia, yani wape kidogo faida ambazo zipo ndani ya huu mchezo kwa wanawake.
Huu mchezo tangia faida ninazowapa wanawake, siwezi kutaka shilingi 50,000 au laki nikakosa kwenye huu mchezo. Lazima napata hicho kitu cha 50,000 30,000 kwangu, siwezi nikasema nikakope, hapana. Napata ndani ya mchezo wa draft. Naweza nikacheza nikawafunga watu wakanichangia au tukijiwe nikabeba, sema nabeba draft, wakisema usilibebe wanachanga hela, naweza kupata 30,000, 40,000 mpaka 70 mpaka laki wakati mwingine.
Bwana, asante sana, ila Tunaelekea katika mchezo sasa hivi ambao unaenda kuucheza na mpinzani wako anakusubiria. Unamwambia nini anayekusubiria? Maana ushajitamba wewe ndio bingwa wa Afrika Mashariki na Kati.
Na kati. Mimi mpinzani wangu kwanza namuona Nunda. Kwa sababu aniogopi, kwa sababu wenzake wawili wamekimbia leo hawajaja hapa. Ilikuwa Anarudi, si ndio namshangaa.
Anapigika lakini anarudi.
Yaani lazima achapike. Lazima, yaani namba tu taarifa, yaani kumfunga ni lazima. Umesha kuona jogoo na jike ndio itakavyokuwa.
Kwa leo lazima akae.
Lazima akae.
Bwana, tusubirie baada ya mchezo tutaongea mengi zaidi.
Lazima akae, ujibu hivyo itakuwa ndio hilo hilo. Lazima mimi niwe juu.
Asante sana.
Ah, asante.
Mama, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo, maana naona mbona umepoza sana.
Ndio nilivyo.
Ndio ulivyo. Sawa, tunaweza kujitambulisha kwa majina yako tukujue na jina lako la mchezo unaotumia.
Mimi jina langu ni hilo hilo ndo ambalo hilo natumia kwenye mchezo. Mimi jina langu Kidawa.
Kidawa. Kidawa ndo ninatoa kukusikia hapa kwamba mchezo wa mwisho ulicheza na ukaupoteza. Leo tena unarudi kwa mpinzani wako yule yule ambaye ulipoteza mchezo wa mwisho. Unamuonaje jinsi ulivyocheza naye? Unadhani mpaka sasa hivi umepata mbinu sahihi ya kuja kukabiliana naye kwa mara ya pili?
Na ndio maana nimerudi kwa sababu nimeona kwamba kunguru kumnyia binadamu sio shabaha.
Ni bahati.
Ni bahati tu. Kwa hiyo najua namuweza na ndio maana nikarudi.
Kwa leo unatamba na unahakikisha kwamba leo hatoki.
Na kisha leo hatoki.
Bwana, mchezo umeuanza mwaka gani kuucheza?
Kumbukumbu kamili sina kaka. Kumbukumbu kamili sina kwa sababu mimi nilikuwa napenda tu kucheza kwa sababu muda wangu mwingi nautumia nikiwa na wanaume. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimeupenda huu mchezo na nikaanza kuucheza. Kwa hiyo kumbukumbu kamili ya kwamba nilianza lini sikumbuki kwa kweli.
Bwana, mpe maneno kadhaa mpinzani wako siku ya leo kwamba umejipangaje na ajiandae kwa kitu gani?
Ajiandae kupokea magoli tu.
Magoli tu.
Mimi nimejipanga leo.
Bwana, asante sana. Baada ya mchezo tutaonana tena.
Haya, asante.
Asante sana.
Mimi bingwa kwa wanawake Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Yaani mimi ndo top. Hakuna mwanamke atakayenifunga. Kama kuna mwanamke atanifunga apite mbele. Afrika Mashariki na Kati. Yaani kazi naifanya mpaka nakufa. Kwa wanawake. Mpaka naingia kaburini. Wanawake mimi nakata.
Kidawa nataka utoke na goli 5. Yaani chini ya 5 kushuka chini. Nataka 5 kushuka leo. Sitaki kupiga nyingi, 5 tu Kidawa. Sababu Kidawa wewe peke yako ndio mgumu. Wengine wote wananiogopa. Hadi kuja kwenye mashindano leo hawajaja. Kidawa wewe unanivaa kweli? Unamvaa mamba kweli? Alafu unajua kuna ile hadithi, kuna hadithi ya paka akishiba. Paka akishiba akimwona panya, anampiga papa, anambetua. Alafu anamwachia hatua mbaya, anakimbia mbele kama hatua 5, anamfuata tena, anamrukia kwa mbele, anambetua. Alafu anatafuta mahali anataka kumficha, anatulia, anakuja kumla baadaye. Fuatilia paka. Ndio tabia yake akishiba. Lakini akiwa na njaa anakuwa hatari. Ila akishiba analeta mbwembwe. Anampiga makofi baba. Anambetua betu betu betu. Mbona umri?
Kingi yako imevuka.
Hii hapa.
Hii nyingine.
Hii hapa. Ah, imevuka. Mbona humli huyo? Lakini kumbe zinakuwa mbwembwe tu. Sasa akitaka kumla sasa, anavizia mida ya saa 9. Ameona njaa imemshika sasa hapo ndo anamfanyia. Anamfanyia mambo fulani. Alafu anampiga makofi kama mtu, anamfanyia hivi pa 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 pa. Alafu anambetua kwa juu. Alafu anamwacha. Anakimbia panya kama hatua 5 hivi. Alafu anamrukia kwa mbele anambetua tena. Jamani mimi nimesema hapa kama paka jamani. Mimi nataka mchezo uendeende kidogo. Bila hivyo tutaondoka sasa hivi hapa. Bila hivyo tutaondoka sasa hivi. Mimi nataka naye Kidawa aonekane naye mtu. Kwa sababu huyu mpaka kaja kucheza na mimi wanawake wawili wamekimbia. Leo Kidawa kaja. Yaani nampa big up sana. Wachezaji wawili wamekimbia. Mama wa Ubungo yule mstaafu wa polisi kakimbia. Latifa amenikimbia. Yaani wale sio kama wamepata dharura waongo. Wanajua kwamba Jane ana moto, ataenda kutuaibisha. Lakini Kidawa wewe kidume umepambana. Unaenda kufia uwanjani. Namna hiyo utajua. Baada ya miaka 5 ijayo, draft utalijua.
Wewe ongelea nini unamtokea?
Atalijua. Kwa sababu unafunga unaenda, unajua ni ngumi. Ngumi unapigwa unaenda. Sasa unapigwa unakimbia, sasa utajua. Unapigwa unakimbia, huwezi kujua. Unapigwa unafuata kesho tena. Ndio siri ya kujua draft. Sasa wewe unapigwa unakimbia, sasa inakuwaje? Pole dadangu, hii michezo tu sisi. Usilie nini dadangu, usijali. Hii ni michezo tu, tunafurahisha ubongo. Maisha mengine yaendelee. Kaba kaba. Yaani unaita unamkaba. Yaani mimi 5 tu Kidawa. Sina nyingi. Mimi jua mimi mstaarabu. Mimi sitaki nikupige goli nyingi. Latifa.
Mchezo?
Mwanangu nimeshinda mama.
Mchezo ngapi?
Mchezo wa 10, Jane anaongoza goli la 5.
Ongeza 5.
Naongoza 5 bila mwanangu.
Sina mimi nimeisha sasa. Ah, bado mingapi? Minne.
Bado minne, kuna haja ya kucheza?
5 bila.
Imeisha sasa.
Wacha lazima malize.
Ah, nataka mmalize.
Na Kidawa.
Lazima malize. Ni seti.
Ah, wape seti wamalize.
Nimwambiaje Kidawa?
Lazima
Wapi?
Bado hii na hii. Na wewe hivyo hivyo.
Nimbadili. Kidawa ushaiua. Awe nani? Atafute jina jingine. Kisponsa. Hata leo nangu mtakula ubwabwa badala ya ugali. Nimpe pole. Asirudie tena. Naona atakuwa anasikia Kidawa. Anasikia. Atakupa laana si mama yako.
Haya haya haya. Mimi sikutaka hizi goli. Mimi namtaka mwalimu wako mwanangu. Mwambie je, anakuambia we tula. Mwambie je, anasema we tula, upite mbele. Yaani sina ugomvi na wewe, mwambie huyo Chiba mwambie. Asante.
9-18 imeisha 6-1.
Hatimaye bingwa tumempata. Dada ya Susan, eh?
Dada Jeni.
Dada Jeni. Hongera kwanza kwa mchezo.
Ah, shukrani.
Kama ulivyotamba na kweli bwana imetokea.
Ni uhakika mimi ndio bingwa wa Afrika Mashariki na Kati kwa wanawake. Mimi ni bingwa, nilijua lazima apasuke.
Jeuri gani naogopa kujiamini kiasi?
Mimi mchezaji mkubwa. Kwa sababu hata wanaume wanapasuka, sio yeye tu Kidawa. Wanaume wengine wanapasuka wanalia. Ndio kusema kwa wake zao tumefungwa na dada. Sasa sembuse huyu jamani Kidawa. Sana sana hapa kama nimekata Chelsea kwa kukata mgomba. Hajaonyesha uwezo, sijaumiza akili, kichwa hakijauma.
Sasa hivi sasa una maneno gani kwa dada Kidawa? Ulisema yeye ndo mtu mgumu ambaye hataki kuelewa, kila akija anapigika akina narudi.
Kwa sababu mtu mgumu nimefurahi kwa sababu kaja, wenzake wamekimbia.
Kwa sasa unamwambia nini?
Ila Kidawa ninachomwambia abadilishe mwalimu. Anayemfundisha huyo mwalimu hawezi sana. Inaonekana mwalimu ni tula. Na mimi namtaka huyo mwalimu. Yaani nicheze naye.
Yaani mwalimu wake ucheze naye.
Kwa sababu Kidawa hafundishi chochote kwa kweli. Yaani huyo mwalimu ni tula sana. Yaani huyo mwalimu namuomba, yani popote kama ananisikia tutafute mechi. Yaani nikampiga kama nilivyopiga Kidawa.
Mwalimu naye pia unamchanganya.
Namtandika.
Bwana, asante sana na hongera sana kwa mchezo.
Haya, shukrani.
Zawadi ya mchezo kwa mshindi wa kwanza tulipanga iwe 40,000.
Ndio.
Lakini kutegemeana na changamoto kidogo alizoonyesha tumeamua kuongeza 5,000 na kuwa 25,000. Leo 45,000.
45.
Sawa, na mshindi wa pili pia ilikuwa 25,000 na tumeamua kuongeza 5,000 ili iwe 30,000. Lakini cha kuwashauri wachezaji, mashindano kama haya yanavyojitokeza wawe wanakuja kwa ushirika, ili kwa sababu huwa tunapanga ratiba. Zile ratiba wachezaji wanaposhindwa kukamilika na ratiba zinashindwa kwenda kama tulivyozipanga. Kama mashindano tulipanga yawe makubwa zaidi hapa, lakini kwa sababu wengi hawajahudhuria na ndio maana kidogo tumeyashusha yawe yapungue kidogo. Kwa hiyo siku nyingine mashindano tukiamua kuyaanzisha, watu wote natakiwa waje na washiriki. Sawa, Kidawa bingwa wa draft.
Jeni.
Jeni utawaambia wenzio tunapopanga mashindano wote mnakuja kushiriki.
Nitawaeleza.
Sawa?
Nitawaambia kwa sababu wao wenyewe ndio wametuangusha.
Zawadi yako ni hapa.
Dada Kidawa, pole sana kwa mchezo. Na kama alivyosema dada yetu bwana, mwanzo alianza kwa kujitamba sana, akasema kwamba utakaa, na kweli bwana umekaa. Mchezo 6-1 kwako, unamuonaje mpaka sasa hivi dada Jeni?
Bado mimi namuona kama bua tu. Kwani Yanga wamefungwa ngapi? So walifunga 6 na maana wao wafunga sio wachezaji.
Wachezaji
Ni game inategemea na siku.
kwa bado tena unamtaka
Hata kama leo, kama lipo pambano lingine nakaa.
bwana? Sisi tunakupa pole, na mchezo mwingine ukija pia tutakwambia tutakupa tena pole pole mpaka siku ambayo utakaopewa, mpaka siku ambayo tutakaokupa hongera.
Mtanipa hiyo pole. Mtanipa tena hiyo pole. Au mtanipa hongera. Haya, asanteni.
Asante sana.